Habari za asubuhi. Mko salama? Mbona mnaonekana kama mmechoka jamani? Hebu naomba kila mmoja asimame tafadhali. All right. Simple exercise. Can you bend on your left? Where is your left? This way. Okay. Okay, let's do it on our right. Keti tafadhali. Na nimefurahi kuwepo na kualikwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ili tuweze kuongea na vijana ambao wako nchini Tanzania na wale ambao pia wako si wa Tanzania lakini wako ndani ya Tanzania. Na kazi yangu ni rahisi. Kwa kawaida nikiwa naongea kwenye makongamano kama haya huwa natumia masaa 2 mpaka 3. Lakini leo nimepewa dakika 10, kwa hiyo inabidi niongee kwa mambo ya msingi haraka. Lakini nimetengeneza some DVDs. I've recorded some DVDs, so probably what I want to say today, the fundamentals are in these DVDs. One is called Think Beyond Employment, Fikiria Zaidi ya Ajira, because things have really changed. And the other one is How to Develop an Entrepreneurship Mindset. Okay? But here I'm talking about 6 business skills that you need to learn as quick as possible, because now the time has changed. And if you don't learn, probably you'll be swept by the globalization which is taking place right now. Na concept ambayo nataka kuijenga kwa haraka zaidi ni kwamba things have changed. Mwambie jirani yako mambo yamebadilika. Na mambo yamebadilika kwa sababu ukiangalia sasa hivi graduates ni wengi. We have so many graduates right now compared to the 10 or 15 years ago. Now we have more schools, we have more universities, and therefore a lot of people, or rather young students, are graduating at the very fast pace rate. And kinachotokea sasa ni kwamba kwa sababu wasomi wengi wameingia kwenye soko la ajira na soko la ajira lenyewe linashindwa kubeba hiyo flow au art flow kutoka vyuoni, matokeo yake ni kwamba kazi nyingi zimepotea. Kwa hiyo nyinyi ambao mnasoma sasa hivi, msipokuwa makini, ukiendelea na wewe ukasema kwamba nisome zaidi, nifaulu vizuri ili nipate kazi, hizo kazi hazipo. Mwambie jirani yako hiyo kazi haipo. Sasa ni vizuri, hiyo sio sentence nzuri sana kuisikia kwa sababu umesoma, unajiandaa to be employed. But the problem is employment is no longer there. And there are other factors which have contributed actually. Globalization is one of them. Now we are in the free market whereby anybody from anywhere across the globe is supposed, or rather is allowed to come and ask for a job here and looking for a job rather. But we have not internal competition, we have a global competition. So if you are now an accountant here and you have graduated as an accountant, are you able to compete with a graduate from Harvard University, for example? Are you able to compete with a natural Indian, I mean natural accountant from India? Kwa sababu tunajua Wahindi ni natural accountants, wanajua jinsi ya kupanga mahesabu vizuri. Naona jamaa ameshika moyo kabisa, anajua. Kwa hiyo tuna huo uwezo wa kucompete. Kama sisi unajiandaa kuwa mwanasheria, unaweza kucompete na mwanasheria kutoka Nairobi kwa mfano. Na tunafahamu sisi elimu yetu tulivyo, tunapenda sana kuigia igia. Unachungulia tu kwa mwenzako alichojaza A na wewe unaandika A hiyo hiyo. Are we able to compete? So what I'm trying to say, and I've already spoken these two DVDs, is that we need to change very fast, very fast, because now the world is changing. And thank God for this kind of opportunities that have been prepared by United Nations and other offices like ILO to bring the awareness to the youth that things have changed. And if we don't change ourselves, we'll be swept away. Now, the good thing about being a human being is that you can change. That's a good thing. You're not a tree. Mtu ukipandwa hapa, utaendelea kuwa hapa. Lakini wewe kama umezaliwa Arusha, unaweza kuja Dar es Salaam ukajiendeleza. Unaweza ukaenda Iringa ukachukua fursa na vitu kama hivyo. Na mimi tu kwa kifupi ni kwamba nilianza nikiwa chuoni. Hebu sema chuoni. Unajua huhitaji kumaliza shule ndio uanze mchakato, utakuwa umechelewa sana. You need to start where you are right now. Kwa mimi nilianza wakati nasoma na nilikuwa nafanya kazi za ziada za kujitolea.
Na zile kazi za ziada za kujitolea na ambazo nilikuwa silipwi mshahara ndizo ambazo zilinifungua fikra kwamba natakiwa nikomae zaidi katika maisha. So I began volunteering myself as a presenter. Sikusomea utangazaji, but I was doing it. Okay, because that was my talent again. It was my passion. Those are the things that I love. And then baada ya kumaliza shule ya chuo, nikasema sasa na muda nijiongeze. So nikajiongeza, nika apply for a job. And lucky enough, I got a job with a bank. It was called Diamond Trust Bank, DTB, as a marketing officer. The only qualification they were looking for is the guy who can talk to convince the customers or the prospects to join the bank. And I was good at talking because my first job was on the media. And then I went on. Paka, thank you. Nikafika mahali ambapo watu ambao wanaitwa Stanbic wakanipenda, wakanichukua. But at the same time, I was developing my own talent to speak in public. That's what I love to do. After 4 years of being employed, I decided that I'll be going for the entrepreneurship. I started my own company. The first company failed, but the second company, I succeeded. Ndio hiyo ambayo inaitwa Home of Events. Yeah. Changamoto ziko nyingi sana katika maisha. Nachotaka kusema ni kwamba hebu tujiangalie tuna vitu gani ambavyo tunataka kuvifanya. A young boy like him, knowing from now, at this early age, what you want in life is very important. Ukimuuliza saizi Mtanzania wa kawaida, unataka kuwa nani? Mimi bwana, yani mimi chochote kitakachokuja hapo mimi sawa tu. Watu wengi wanakuja ofisini kwangu, kaka nitafutie kazi. Naambia sasa nikutafutie kazi gani? Yoyote tu mwanangu, itakayokuja karibu. Sio kazi yoyote. What do you want? Probably at the early stage, yes, you can do any job, but do you know exactly what you want? After knowing exactly what you want, then the universe will arrange everything to be there na itatokea. Kwa hiyo cha msingi, jiwekee malengo katika umri huu mdogo, unataka kuwa nani? Baada ya hapo jiendeleze. Jiwekee malengo ya kujiendeleza kila siku. Weka some disciplines. Events kama hizi zikiandaliwa, njoo. Badilisha marafiki kama dadangu alivyosema. Anza kutafuta marafiki ambao wanaelekea kule unakotaka. Taarifa zinazotokea endelea kuzitafuta. Wengi mna struggle, si mitaji, si nini. Hiyo sio tatizo. Tatizo ni wewe kwanza, mindset yako kwanza. Kuna watu katika nchi hii wana hela lakini hawajui wazifanyie nini. Wewe kama ukishajua kitu cha kufanyia ukamfuata yeye anaye hela, anazo hela, mkaziunganisha, maisha yanakuwa rahisi. Kuna watu ambao wanataka kuwekeza kwako, lakini wanawekeza kwa mtu ambaye ana mawazo sahihi. Kwa hiyo ninawaomba muendelee kusoma kwa bidii, lakini msiruhusu elimu yenu ya darasani iwazuie kufanya maisha yenu ya kila siku na kutimiza ndoto zenu. Wengi mna vipaji hapa, as I'm finishing up. Wengi mna vipaji. What are your talents? Look at those small, small areas that you think they are very ignorant. I mean, very insignificant. Najua wazazi ukienda kucheza mpira, ukirudi nyumbani na kuchapa. Lakini unajua leo Cristiano Ronaldo analipwa pesa ngapi kwa kucheza mpira? Wengi mnapenda kuimba, mkiwa bafuni mnachelewa kutoka sababu unaimba tu. Probably that is the thing that will make you. Unajua Adela saizi analipwa milioni ngapi kwa siku? Pesa zaidi ya milioni 200 per day kwa kuimba tu. So wewe ambaye unapoteza muda mrefu sana bafuni, unachelewa kutoka kwa sababu ya kuimba, inawezekana hicho ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anataka kukifanya. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Tutakuwa na maswali na majibu. Nafikiri nitaongea mengi wakati wa maswali na majibu. Asanteni sana. Morning.
My name is Pranav Butani. I'm from Aga Khan Mzizima Secondary School, and I'm 13 years old. I had a question to our middle professor over here, as he had said that people are coming from abroad to settle in our country to find businesses and to compete with us. Now, it wouldn't help us actually, because if they come over here, other Tanzanians over here are getting unemployed and they are getting the jobs instead of us. So what will happen to the people who are not getting, who are getting unemployed?
Okay. Asante sana kwa swali ndugu yangu kutoka Mzizima. Yeah.
The issue of globalization, actually, it's a two-way traffic. If Kenyans are allowed to come to Tanzania to look for a job, you're also allowed to go from here to Kenya to look for a job. The challenge is most of the Tanzanians are not capable au hawajiwezi. Wengi hatujiamini. Mtu kaitwa kwenye interview, "Tell us about yourself." Yaani ukishaanza kuongea naye tu Kiingereza, network inakatika. "Tell us about yourself." Me? Yes, you. Ah, there, you know, there, if you look the CV. No, it's not about the CV, it's about you. Imagine a young boy like him could express himself in English. Now, you see, English is simply a language, like Kizaramo or Kizigua. You can learn it. And I've spoken in my DVD that all skills are learnable, like driving the car. You can learn how to drive a car. I was in Paris the other time. I found that even the people from Paris themselves, they don't know English. Hawajui Kiingereza. Lakini wanajifunza taratibu. Angalia Wachina walioko hapa. Yuko hapo China Kariakoo na anajifunza Kiswahili na ana jina la Kiswahili. Lile la kwake la Zungyanga ameliacha. Anaitwa John. Kuna mwingine akaniambia anaitwa Abdalla. Nikasema sasa Mchina na Abdalla wapi na wapi? Kwa hiyo is a challenge. Now there is this phrase that if you change, everything will change for you. And the most important thing, and this is a point to note, is not what is happening to you that matters, is how do you respond to it. Okay? So make sure that you become more competent so that you can be able to sell at the international level market. Okay? I see you want to say to add something.
Yes, but then some people that you said that some people can exchange, for example, in Kenya and Tanzania.
Yeah.
Now, what if it's from abroad and some people cannot afford that kind of money and that kind of flight or traveling situation?
Yeah.
So what do they do about that then?
Okay, that's a good question. You know, all you can do is all you can do. And all you can do is enough. But make sure you do all you can do. Okay? Unachoweza kufanya ndicho unachoweza kufanya. Na unachoweza kufanya kinatosha. Ila hakikisha sasa unakifanya kile ambacho unaweza kukifanya. Kwa mfano, probably you don't need to travel to Nairobi to look for a job. Madam Stella here, she's doing agrobusiness. We have, if you go around this country, kuna sehemu kubwa sana za kilimo. Lakini vijana wengi tunataka tubanane hapa hapa mjini. Unasema uzee mwisho Chalinze, hutaki kwenda kijijini. Okay? But if you go to these rural areas, you can start a small project ambayo haihitaji fedha nyingi na ukaanza kudevelop kidogo kidogo na huwezi jua fursa itatoka wapi. You know, when you start one thing, then the doors are open. For example, baada ya kushare her story, Mheshimiwa Balozi ametoa fursa. You see how these things happen. So you need to start where you are right now. The important thing is you don't have to be great to start, but you have to start in order for you to become great.
Swali langu napenda kuelekeza moja kwa moja kwa Mr. Luvanda pamoja na fashion designer. Mmesimama na kuinspire vijana kwamba wanatakiwa kuwa job creators and not kama vijana ambao mmefanikiwa katika taifa hili, kuhakikisha pia vijana ambao wako mashuleni na they have vision, wana maono ya kufanya kitu fulani, mnawaasisi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ni mpango gani madhubuti mlionao, sio tu kuhudhuria kwenye conference kubwa kama hizi kuongea na vijana, wa kuwafikia vijana ambao wako katika mashule hawana access ya kupata information ambazo sisi tunazipata hapa? Asante sana.
Ambayo inaitwa TonyInspirationalTalk.com, na pia na YouTube channel the same, Tony Inspirational Talk, and also the Facebook channel is called Tony Inspirational Talk. What we do on daily basis is to share with people different ideas that they can transform their lives. And my philosophy is very simple, inaanza na personal development. We mwenyewe ujiendeleze, kwa sababu nchi itakuwa ni ile ile, lakini wewe ukijiendeleza unabadilika. For example, the same country that people are complaining that we are poor is the same country that Chinese are coming and become rich. The same country wa South Africa wanakuja hapa na wanakuwa matajiri. Kwa hiyo ni swala tu la sisi kujibadilisha mindset zetu. Lakini pia ninazunguka sana mavyuoni kuweza kuwaeleza wanafunzi kwamba wajiandae, wawe better zaidi, wasichezecheze, waweze kuwa more competent ili tuweze kujenga uchumi wetu binafsi, na inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana.
Asante sana.